فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, imethibiti kuwepo mlango wa Ar-Rayyan peponi? Mlango huo haingii yoyote isipokuwa wale waliokuwa tu ni wafungaji. Aljawab, naam, thabata fi lhadithi sahih fi akthara min rawin bi anna fi ljannati baban yuqalu lahu ar-Rayyanu la yadkhuluhu illa as-saimun. Jawabu ni kwamba naam, imethibiti ya kwamba katika pepo kuna mlango maalumu umewekwa. Mlango huo unaitwa Ar-Rayyan, na Ar-Rayyan imetokana na neno ar-ray, nayo ni hali ya kuondosha kiu. Ni kama vile hali ya kunywa kitu kinachokata kiu na kuondosha hali hiyo, na hiyo ni sehemu katika neema wameandaliwa wale ambao walikuwa wakifunga, kwa kuwa atishu fi dunya liwajhi llahi ta'ala fajazahum Allahu ta'ala birray wadukhuli min hadha albabi alladhi khussa bihim duna ghairihim, kwa kuwa hawa walishinda kiu, hawakula hawakunywa na kajizuilia na mambo mbalimbali ambayo ni ya halali kwa muda maalumu. Kwa hivyo Allah mtukufu anawalipa malipo ya kwamba wanapata kuondoshewa kiu siku ya Kiyama, na pia watapata mlango huo maalum kwa ajili yao kuingia katika pepo. Na imethibiti katika hadithi alipokea Imam al-Bukhari na wengineo katika Sahih Bukhari, fa fi al-Bukhari hadathana Khalid bin Makhlad hadathana Sulaiman bin Bilal قال حدثني أبو حازم عن سهل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق falam yadkhul minhu ahadun. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Katika hadithi sahihi alipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, ametuhadithia Khalid bin Makhlad, ametuhadithia Suleiman bin Bilal, amesema ya kwamba amenihadithia Abu Hazim kutoka kwa Sahl radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema, yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika katika pepo kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan, wanaingia kupitia mlango huo wafungaji as-saimun yaum al-qiyama, siku ya Kiyama. Haingii kupitia mlango huo yeyote asiyekuwa wao hao wafungaji. Patasemwa siku hiyo ya Kiyama, wako wapi wale wafungaji? Watasimama na kuelekea katika mlango huo taban. Akasema pia kwamba hatoingia yoyote katika mlango huo isipokuwa wao. Watakapoingia tu mlango huo utafungwa na haingii mlango huo yoyote. Imerejewa kusisitizwa kwamba mlango huo haingii yoyote zaidi ya mara tatu na zaidi ya mara mbili. Kwa maana hiyo mara tatu takriban imetajwa kwamba hatoingia yoyote isipokuwa wao. Hiyo ni hadithi sahihi na ndiyo imethibiti katika sunna. Kwa hiyo mlango huo upo na hatoingia yoyote isipokuwa hao waliofunga, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam.